Majina naitwa Salma Ernest, ni katibu mkuu wa Chama cha Wanawake Wachimbaji Madini Tanzania, TAWOMA. TAWOMA ni chama cha wanawake wachimbaji madini Tanzania. Tunashughulika na wanawake wote walioko kwenye mnyororo wa thamani wa madini hapa nchini Tanzania. Na chama hiki kimesajiliwa mwaka 1997 kikiwa na lengo la kuhamasisha wanawake wengi kuingia katika sekta ya madini. Na kimekuwa jukwaa la kusemea wanawake wachimbaji wa madini Tanzania, na lengo kuu ya kuanzishwa kwa chama hiki ilikuwa ni kuwashawishi au kuwahamasisha wanawake wengi kuingia katika sekta ya madini, ikiwa kwamba zamani ilikuwa wanawake sio wengi ambao walikuwa wamejiajiri kwenye sekta hii. Tukilinganisha na mwaka 1997 kulikuwa na jumla ya wanawake 22 wakati wa kuanzishwa, lakini leo hii tuko takribani wanawake 100,000 200,000 hivi ndani ya sekta hii. Na lengo lingine ni kuwakomboa wanawake hawa katika kuongeza, kuwakomboa kutoka katika umaskini, kuongeza pato lao binafsi na kuchangia pato la taifa. Lakini nini TAWOMA ambacho imefanya kwa muda huu? Labda niweze kuzungumzia tu miaka minne hii iliyopita. TAWOMA tumeweza kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya wanachama wetu, lakini kikubwa zaidi ni tafiti ndogo ambayo ilifanywa, iliweza kufadhiliwa na STAMICO, ilifanywa katika mikoa minne ya kanda ya Ziwa, ambapo tafiti hii ilikuja kuangalia hali ya wanawake katika maeneo ya migodi, ambapo asilimia 92.7 walikuwa ni wale wanawake ambao wako kwenye maeneo ya migodi na shughuli mbalimbali ikiwepo uchenjuaji, uongezaji thamani, utoaji huduma kwenye maeneo ya migodi, ugongaji wa kokoto, tunaita ukwale, wale ambao walikuwa wanajishughulisha na kuondoa ukwale. Lakini nini ripoti hii ilishauri? Ripoti hii ilishauri kwamba TAWOMA kama chama kiweze kuhamasisha wanawake wengi kujiunga kwenye vikundi mbalimbali ili kuweza kusaidia kiurahisi kufikiwa na huduma za kijamii kutoka serikalini. Na jambo lingine tuliweza kushauri serikali kupitia Tume ya Madini, yani Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini waweze kutoa leseni nyingi kwa kina mama hawa wa vikundi. Na jambo la tatu tulishauri STAMICO iweze kutoa vifaa pamoja na elimu kwa kina mama hawa. Hapa tunapozungumza, mkoa wa Geita tulifanya kuwa pilot wa mradi huu, na hadi sasa Tume ya Madini imeweza kutoa leseni zaidi ya 60 katika mkoa wa Geita, na TAWOMA tumeweza kukusanya vikundi zaidi ya 50 katika mkoa wa Geita. STAMICO imeweza kutoa mafunzo, lakini mpaka sasa imeweza kutoa vifaa 20 kwa ajili ya upondaji au kurahisisha shughuli za kina mama za upondaji wa kokoto. Tunahitaji tu wanawake waendelee, yani kupewe kipaumbele wanawake kumiliki leseni za uchimbaji. Hiyo iendelee, lakini kuna masuala ya elimu. Kwa mfano, sisi kama wanawake ni waathirika wakubwa wa masuala ya afya kwa ujumla wake katika maeneo ya migodi. Tumeona kwamba wanawake sisi tunakwenda na watoto wadogo kwenye maeneo ya migodi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu serikali iendelee kuangaza katika maeneo hayo. Lakini pia hatuwezi kusema sana kwenye swala la mitaji, ikiwa kwamba serikali bado iko kwenye mazungumzo na mabenki na asilimia kubwa imetolewa. Tumeshuhudia juzi naibu waziri wa madini aliweza kuzungumzia benki sasa imeshatoa zaidi ya mabilioni ya fedha kwa wachimbaji wadogo, lakini sisi kama wanawake bado tunaomba tu serikali iendelee kuongea na haya mabenki ili watu wengi waweze kunufaika zaidi.